Baada ya kufanya usajili wa wachezaji hao, najua Watanzania, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans wanatamani sana kuona timu yao inakwenda sasa kuwasajili wachezaji wa kimataifa. Niwapongeze watu wengi ambao wameshiriki katika kutoa taarifa ambazo ni mimi naziita exclusive. Wamejitahidi, wako ambao walifikiria mchezaji huyu, mchezaji yule, na majina mengi yametajwa. Ni kazi yenu waandishi wa habari kuwahabarisha watu, na ziko pia tetesi ambazo mmekuwa mkizibeba zinazoweza kuwafanya kuonyesha kwamba mmefanya jitihada ya kufanya research na kujua watu hawa ni kina nani. Big up kwenu, mmefanya kazi nzuri na ni jukumu lenu kuwahabarisha Watanzania. Lakini leo Young Africans inakwenda kutangaza wachezaji iliyowasajili. Tulifanya assessment ya timu yetu, tukaona kuna nafasi ya wachezaji watano ambao wataenda kuingia kwenye kikosi chetu. Pamoja na idadi ya wachezaji 12 wa kigeni, tuka maintain wachezaji wetu saba ambao tulikuwa nao kwenye msimu uliopita, na baada ya ku maintain wachezaji hao tukasajili wachezaji watano. Na leo sasa, leo ndio ile siku ya kuleta what a player. What a player sasa watatu tutawatangaza katika usiku huu. Naomba nichukue fursa hii sasa kuwatangazia wachezaji hao. Ninaye mchezaji striker wa kutumainiwa wa klabu ya Young Africans ambaye amesaini mkataba wa miaka 2. Mchezaji huyu anatoka katika ardhi ya Senegal na mchezaji huyu ana asili pia ya uraia kutoka Ufaransa. Kwa bahati mbaya sana hakuna mtu hata mmoja amemtaja jina lake. Mchezaji huyu anaitwa Sheikh Ibrahima Toure. Sheikh, bienvenue Young Africans. Karibu Yanga. Allow me to introduce you to the public. Anaitwa Sheikh Ibrahima, ni mchezaji kutoka Senegal, France, ni striker wetu. Ana historia kubwa sana, labda niseme mchezaji huyu ana historia ya ufungaji. Huyu ni namba 9 wetu katika eneo la striking. Ametoka kucheza ligi ya Saudi Arabia, amefunga goli 20 katika msimu huu ambao umekwisha, amepata assist 4, lakini msimu uliokwisha kabla ya huu amefunga goli 25 na assist 2. Tunatarajia kuwa na goal machine katika klabu ya Young Africans. Huwa ya kusaini mkataba na yeye. Karibu Yanga.
Sheikh Ibrahima Toure ana sign contract yake Young Africans, ana sign pamoja akiwa na rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said, na pembeni ya Sheikh Toure ni agent anayemsimamia mchezaji huyo, na pembeni ya rais wa klabu ya Young Africans ni mwanasheria wa klabu yetu Rashid Kalani. Ndugu zangu, huyu sio tu mshambuliaji, huyu ni muuaji. Kazi kubwa ambayo ameifanya huko Saudia, ameondoka mabeki huko, ameshukuru Mungu. Ni chuma kwelikweli, futi 9 kwenda juu, baba limeshiba kwelikweli na liko tayari kwa ajili ya kazi. Kama ambavyo tumesema tunashusha water player, hilo ndio water player la kwanza ambalo uongozi wa klabu ya Young Africans umelisajili. Hii ni mpya na hakuna ambaye ameiripoti popote, na tunajivunia kama Young Africans leo hii kumtambulisha kwenu teka la magoli, teka muuaji, Sheikh Ibrahima Toure, mtu mbadi. Asante.
Bienvenue and all the best. Thank you.
Kalani chukua mikataba, lakini wawakilishi wengine wa Sheikh ambao walikuwa wanaomba kupata picha pamoja na president.
Njoo. Ça va? Alhamdulillah, very good.
Picha pamoja. Hawa ni marafiki ambao wamesafiri na Sheikh Toure Paris, Ufaransa, kutoka Paris, Ufaransa.
How are you? Salam. Come, come, come this side. Very good. Okay, move aside.
Teka la France hilo. Teka la France hilo. Hatari. Huu msimu ujao.
Hatucheki na Kiba. What a player.
Thank you.
What a player.
Thank you very much and all the best, eh? All the best, eh? All the best.
Kweli.
All the best. All the best.
Asante sana rais wa klabu za kukaa. Wananchi najua wana hamu ya kuendelea kusikia sasa hivi furaha ni kubwa kweli huko mtaani.
Wananchi, tunywe maji kidogo, si ndio? Katika jambo ambalo nimelipenda ni kumpata striker wa level yake na kukubali kuja kucheza Tanzania. Hicho ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana wadhamini wetu, lakini nimshukuru sana Ghalib Said Mohamed kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Mchezaji wa quality kuja kucheza Tanzania, imekuwa ni ndoto kwetu sisi kama club kuwapata wachezaji wa quality kubwa, na tunapofikia hapa ni shukrani kwetu kuweza kufikia malengo haya. Sasa striker amepatikana hapa, nani wa kumsaidia? Naomba nimtambulishe kwenu MVP wa ligi kuu ya Zambia, Albert Kangwanda. Albert, uli bwana. Welcome to Young Africans. Okay, wananchi, huyu anaitwa Albert Kangwanda, left footer, left winger, one of the best sided player, mwenye rekodi nzuri ya ufungaji. Alikuwa rekodi nzuri ya assist. Msimu uliokwisha kwenye ligi kuu ya Zambia amekuwa ni MVP, ni mchezaji bora wa ligi kuu ya Zambia, akifunga goli 17 na assist 9. He has been involved in 17 goals, 9 assists, a total of 26 overall. And he was the MVP of Zambia Premier League. Congratulations and welcome to Young Africans. Sawa. Sasa sisi hatuleti maneno mengi. Mwanasheria, leta karatasi hapa.
Wananchi,
Perish, please come.
What a player namba 2. Tuliwaambia leo ni siku ya vyuma tu. What a player namba 2 ambaye ametambulishwa ni Albert Kangwanda. Iliyopigwa pale Zambia kati ya Zambia na Argentina. Mtakuwa mnakumbuka kazi kubwa ambayo aliifanya Albert Kangwanda. Imagine mtu amekabwa na Enzo Fernandez. Imagine mtu amekabwa na Rodrigo de wananchi wanazungumza sana
Yeah. Okay. And all the best. Eh? Thank you. Okay.
kuhusu jezi ambazo wamezivaa wachezaji. Maswali ni mengi kweli, kiti inang'aa, kiti ya hatari.
Yes.
Wanatamani kupata majibu kuhusu hizi jezi ambazo wameingia nazo wachezaji. Jezi hizi vipi? Mbona zimenyooka namna hii?
Wananchi, hizo ni jezi za training. Naomba nichukue fursa hii pia kumpongeza mdhamini wetu wa upande wa jezi GSM Group ambao wamefanya kazi kubwa sana. Design ambazo mmeziona hapa ni design za kits ambazo ni kwa ajili ya training peke yake. Subirini kwenye uzinduzi wa jezi mpya za msimu, mtaenda kuona quality ya juu, mtaenda kuona jezi nzuri zaidi. Kwa hizi ambazo mmeziona mpaka sasa hivi ni jezi za training. Sawa. Baada ya kusema hayo sasa tumepata striker, tumepata left winger. Na mmeona profile zao, ni profile za hali ya juu sana. Sasa tunakwenda kwenye right winger. Wakati klabu yetu inaendelea kujenga uimara wa timu yetu na kufikia malengo makubwa, tumechukua fursa hii kufanya analysis na kutafuta wachezaji watakaotusaidia. Na moja katika eneo ambalo limekuwa ni muhimu ni kuleta right winger. Na sasa nimtambulishe kwenu Hussein Zokoue, Komoro right winger, one of the best right winger kwenye upande wetu wa bara la Afrika. Yeye asili yake ni kutoka Komoro, lakini mzaliwa wa Ufaransa.
Amepita kwenye academy kubwa kabisa ya Marseille kule Ufaransa, lakini akiwa pale ameweza kufanya vizuri katika timu za youth na baadaye taifa la Komoro. Kama wote mnafahamu, Komoro imekuwa sasa ikiwarudisha wachezaji wake bora ambao wamezaliwa kwenye nchi mbalimbali kuja kufanya vizuri kwenye taifa lao, na aliweza kurudishwa kwenye akaitwa kwenye taifa la Komoro na akapata nafasi ya kuitumikia timu ya taifa ya Komoro. He is one of the most important player kwenye taifa la Komoro, na akiwa anaitumikia timu hiyo ameweza kushiriki mashindano mbalimbali ikiwemo Arab Cup, na akiwa pale Arab Cup he was one of the best player katika taifa lao la Komoro. Nichukue fursa hii kumtambulisha Hussein. Hussein, bienvenue Young Africans. Are you ready?
Yes, I'm ready.
You're ready, eh? Good to see you here and good to have you at Young Africans. I wish you all the best and I believe, inshallah, you will do much better. Okay. We pray for you. You have that quality, but this team is one of the biggest team in Africa and you have to take it to that level. Inshallah. Okay? Thank you very much. Mwanasheria, wakati ni wako sasa.
Chuma kingine hicho Zakuani, ndo Zakuani, mtu hatari kwelikweli huyo, anakuja kama Kvaratskhelia hivi. Yanga haikimbii, mkimbiza Yanga amefika, ambao walifuatilia Arab Cup ambayo imefanyika 2026.